Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Watu wanamuongea sana sasa hivi Hamisa kwamba Hamisa bana, Rick Ross tumuone akija comment kwako. Vipi tena au mchongo umeisha? Wale mashabiki au matimu Zari, matimu nani ambao walikuwa hawataki kumuona Hamisa amefanikiwa, wanasema kwamba Hamisa bana sasa hivi inaonekana Rick Ross ameamua kupiga chini kwa sababu haji kucomment. Ndio maisha ya sisi wa Tanzania, huwa tunapenda tuone kila kitu, yani maisha kwa mfano labda umeanzisha tabia fulani, watu wanataka ukione kila siku unaifanya kile kitu, yani unaona. Ndio maana hata pia Queen Darleen kutokuonekana na Isiaka wanakuwa wanahisi kama vile Queen Darleen kaachwa kwa sababu sasa hivi hatumuoni. Kwa hiyo Rick Ross pia kutokuonekana anakuja kucomment kwa Hamisa Mobetto, watu wanasema kwamba Hamisa kaachwa, mbona asiwe Rick Ross haji. Kwa hiyo vitu bana, kuna vitu vingine vinafanyika kwa siri bana, wanaamua tu mtu kuweka maisha yake kwa private, hataki tena kumhusisha mtu ile kuonekana si public nini, mnapostiana, mna comment, mnafanya vitu kama vile. Kwa mtu anaamua kubadilisha system ya maisha, lakini ukishabadilisha system ya maisha ndio watu wanaona vile huyu hapo ameishiwa. Hata kama ulikuwa unakulaga nje, unalia nje, umeamua sasa hivi naacha kulia nje, itakuwa nalia ndani, basi hapo siku hizi ameshaishiwa, anashindaga njaa huyu, unaona siku hizi haji kulia tena hapa nje. Ndio maisha sisi wa Bongo tumekalili sana vitu kama hivyo. Sasa Hamisa Mobetto bana ameweza kuposti ujumbe fulani kwenye Insta story yake, ujumbe mrefu sana unaosema kwamba tunaishi kwa kujifunza, tunaishi kwa kufunzwa na kujifunza, ndio maana tukipatwa na mitihani yoyote huwa hatusumbuki wala hatushtuki sana, maana tunajua itakuwa either imekuja itufunze au tujifunze. Mitihani, asema mitihani muda mwingine ni fursa ya kutambua uwezo wako wa kuona fursa nyingine kupitia mtihani ule ambao umekufika. Bila mtihani huwezi kung'amua fursa ulizonazo. Ukikosa mitihani jua umekosa fursa. Geuza mitihani na matatizo, kwamba geuza mitihani na matatizo yako kuwa fursa ya kufungua njia yako mpya, jiongeze. Ujumbe mzuri sana kiukweli, na ukiusoma kwa haraka haraka unaweza usiuelewe, lakini ni ujumbe mzuri sana. Na urudia ili watu waweze kujifunza. Anasema kwamba tunaishi kwa kufunzwa na kujifunza, ndio maana tukipatwa na mitihani yoyote huwa hatushtuki sana kivile, maana tunajua itakuwa aidha imekuja itufunze au tujifunze. Mitihani muda mwingine ni fursa ya kutambua uwezo wako wa kuona fursa nyingine kupitia mitihani fulani. Anasema kwamba bila mtihani huwezi kung'amua fursa zako ulizonazo. Akasema kwamba ukikosa mitihani jua umekosa fursa. Akasema kwamba geuza mitihani yako na matatizo yako kuwa fursa ya kufungua njia yako mpya ya mafanikio. Akasema jiongeze. Ulikuwa ni mjumbe mzuri sana ambao naweza nikasema mara nyingi wanakuambia igeuze changamoto kuwa fursa. Unapopata tatizo usilie, usio mtu wa kulia. Sometime inakujaga changamoto kwa kufunza wewe. Nakumbuka kipindi fulani Wasafi walipofungiwa, Wasafi FM, Wasafi TV ilipofungiwa, Diamond akawachukua wale wafanyakazi wake na kuwapeleka Wasafi Village. Kule wakaenda kukutana na baadhi ya waandishi wa habari wakubwa, wakawa wanawapa semina, manake wakajikuta wanapata mambo mengi, wamefunza mambo mengi kuhusiana na mambo ya utangazaji, kuendesha vipindi, vitu tofauti tofauti wakajifunza. Kwa maana yake ilikuwa ni walipata changamoto ya kufungiwa, lakini wakasema sasa hatuwezi kukaa hivi tukarelax, huu muda inabidi tuutumie kwa ajili ya kupata mafunzo mapya, tuweze kujua tunaendeshaje misingi, tunaendeshaje media, kwa sababu Diamond alikuwa ni mgeni kwenye masuala ya media, kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa hajui. Kwa hiyo ikabidi waanze kufunzwa na wakawa wameelewa mpaka wakafikia hatua sasa hapa tumekamilika na mafunzo yakawa yameisha, wakawa wamerudi. Kwa maana yake isingekuwa kufungiwa, maana yake wasingepata mafunzo, maana yake ndio hiyo. Sasa nawapa Hamisa nakwambia kwamba igeuze na changamoto au mtihani unaopata kuwa ni fursa. Kwa upo sehemu fulani labda unateseka, unahisi kama hapo mbona unanyanyasika sana, basi yale yageuze jaribu ambalo unayapata, changamoto ambazo unazipata, ili uweze kuweza kubadilisha na kuwa fursa. Hata kwenye vitabu vitakatifu vinasema kwamba huwezi kuwa na imani bila kupata majaribu. Kwa mtu yote ambaye ana imani lazima ajaribiwe. Kuna watu kusoma kwenye Biblia, kuna mtu kama Ayubu Alikuwa mtu wa imani sana. Kuna Ibrahim alikuwa ni father, tunamtaga ni babu wa imani. Kwa kila mtu, watu wenye imani walikuwa wanapata changamoto. Kwa hiyo unapimwa kwanza, je, uangalie, je, wewe umekomaa kiakili au bado mdogo? Kwa hiyo unapopata changamoto ndio ukomavu wa akili, na pia hiyo changamoto unaipata sometimes igeuze kuwa fursa, iweze kufanya kitu kingine. Nimependa sana hapo Hamisa Mobetto kwa ujumbe wake kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo inatufunza na pia tunajifunza. Anasema kwamba tunaishi kwa kufunzwa na kujifunza. Ndio maana tukipatwa na mtihani yoyote huwa hatushtuki sana kivile, maana tunajua itakuwa aidha imekuja itufunze au tujifunze, kwamba kuna changamoto nyingine inakuja ikufunze kwamba wewe ulikuwa bado, wewe umeshafikia hatua fulani, wewe ni mtu mzima lakini bado unafanya mambo ya ajabu, unakuja unapata changamoto kubwa kiasi kwamba sema ha, kumbe mimi nilikuwa najiona bado mdogo, kumbe mimi ni mtu mzima, nimepata changamoto hii na hii. Kwa hiyo inabidi unabadilika, unakuwa umejifunza kitu. Anasema kwamba mitihani muda mwingine ni fursa ya kutambua uwezo wako na wa kuona fursa nyingine kupitia mtihani fulani ulioipata. Kwa mfano kuna mtu labda unajua kama hapa mimi nimeshakuwa, lakini sasa umekuwa kwa mwili tu, kiakili bado. Kwa unapopata mtihani unajua kwamba mimi nimeshakuwa kweli, nimeweza kutatua swala kama hili. Kwa hiyo ndio maana hata wanafunzi pia lazima apitie kwenye mitihani, afanye mtihani kujua kama kweli hapa alikuwa tulichokuwa tunamfundisha darasani ameelewa. Sio kama kila siku tunamfundisha tu hivyo hivyo alafu anajifanya kwamba anaelewa kumbe haelewi. Kwa hiyo ndio maana ikiwa na mitihani kumpima kwamba wewe una kile kitu ulichokuwa unafundisha darasani unakielewa. Hapo unakuwa unapimwa akili yako. Kama utapata chini ya, yani tofauti chini ya wastani ambao wanaotaka wao, wasema kwamba huyu hapa hakuelewa chochote. Kwa hiyo inabidi tena uendelee kujifunza zaidi. Ujumbe mzuri sana, nimeupenda Hamisa Mobetto. Wewe una maoni gani kuhusiana na huo ujumbe wa dada yetu Hamisa Mobetto ambaye sasa hivi ana trend na Rick Ross wetu? Unaweza kuweka comment yako hapo na sisi tutapita nayo. Na kwa wewe ambaye ni mgeni, kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu ya 2gether Online, unaweza ka subscribe na kisha ukagusa alama ya kengele itakayotokea baada ya kugusa neno subscribe, kisha yenyewe iguse mara moja kujihakikishia kabisa unakuwa unapata notification zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.